Maulidi, inategemea ni kitu gani anachokifanya katika viwanja vya mazoezi, labda hakijamshawishi labda mwalimu Robertinho kumwanzisha ndani ya kikosi cha kwanza, ingawa pale ambapo anapopewa nafasi Phiri anakuwa anafanya kitu kizuri sana, lakini ni maswali ambayo najaribu kujiuliza, lakini natumai siku moja nitamuuliza Robertinho.
We mwenyewe, we uso kwa uso.
Yes. Yes, nitamuuliza kwamba kwa nini hampi.
Na hii tunakutuma Sports Arena.
Yes.
Tunakutuma na siku moja utuletee majibu, sio bwana, kazi yenu nimeifanya na kocha Robertinho mzee wa objectives
Yeah. Sawa. Sawa.
Ndio.
kanijibu hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Alafu kingine, Onana vipi?
Du.
Onana vipi?
Unajua Maulidi, Onana mechi yake ya kwanza dhidi ya Power Dynamos ya Simba Day alicheza vizuri sana.
Kwenye Simba Day
Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda namuona kama vile anashuka kile kiwango chake alichokionyesha, kwa sababu anacheza na majukwaa.
confidence inapotea.
Sasa hebu tazama mechi kama ya jana, anapata mpira anajaribu kupiga chenga chenga, yani anashindwa kuonana na wenzake. Nafikiri anatakiwa kuboresha mpira wake.
Yaani aache mpira wa kitoto.
Yes.
Yaani unajua mmeanza kumzungumzia Moses Phiri. Nadhani anastahili kupewa nafasi nyingine ya kuonyesha kile ambacho alikuwa anakionyesha awali. Na watu wengi wa Simba wamekuwa wanamzungumzia Moses kwa sababu tayari wanajua nini wanachoweza kukipata kutoka kwa Moses.
Ya, ameshadhihirisha.
Umeelewa? Ehe, kabla ya ujio wa Baleke kulikuwa na Moses
Yeah.
Yeah.
ambaye alikuwa anafanya Simba iko inapata matokeo. Baada ya majeraha ndio alitoa nafasi kwa Baleke kusajiliwa, sio kwa ajili ya kuongeza nguvu kutokana na yeye kidogo afya yake imepata shida, na Baleke bahati nzuri naye akawa ameanza vizuri vile vile. Kwa hiyo kulikuwa na huo ushindani, labda kutokana na kile ambacho mwalimu anakihitaji. Unajua, nyuma ya mshambuliaji kwa mfumo wanaocheza Simba, nyuma ya mshambuliaji kuna watengenezaji wengi, na shida ambayo inamkuta Moses ni kwamba sio mchezaji ambaye anaweza akacheza kama kiungo, sio mchezaji anaweza akacheza kama winga, sio mchezaji ambaye anaweza akacheza kama aina ya mshambuliaji ambaye labda Robertinho anataka kuwa standing striker ambaye yuko around the box muda wote. Moses ni kama yule aina mshambuliaji unaweza kumkuta katokea pembeni, katokea kulia, ka drop tena hivi. Kwa hiyo Robertinho kama anataka mshambuliaji ambaye atakuwa available pale central muda mwingi, na ndio Baleke anapotokea. Lakini pia namna ambavyo Baleke yuko clinical kwenye box ndio kitu ambacho kocha pengine pia anakitaka.
Jobu. Jobu, mchezo wa Ahli na Simba hapa Dar es Salaam alimpanga Kibu ambaye ni round player.
Of course, sasa shida nyingine ya Kibu na Moses, inawezekana Moses ana maarifa kuliko Kibu, lakini the work rate ambayo Kibu anakupa nadhani ni kubwa kuliko mchezaji yoyote wa nafasi ya ushambuliaji kwa Simba. Yes, sioni kama kuna mchezaji ambaye anacheza nafasi anaweza kumfikia work rate Kibu. Ukianzia mstari wa katikati kwenda mbele kwa Simba, Kibu ana work rate kubwa, alafu pia ni multi-purpose.
Mimi,
Unaweza kama hivyo akamtumia kama mshambuliaji wa kati, anaweza akamtumia kama pembeni, kwa sababu second half tuliona baada ya mabadiliko akamrudisha Kibu kucheza pembeni, na hiyo alikuwa na offer kitu ambacho bado kilikuwa ni best.
let's be honest. Yani Moses akiwa kwenye ubora wake, sio Kibu, sio Onana, sio Miquissone sasa hivi ambaye hana fitness, hakuna mchezaji anaweza kumweka benchi, kwa sababu anaweza kutokea upande huo wa kushoto na kufanya mambo yatokee. Ana uwezo wa kukeva, ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kupress. Kinachotokea inawezekana ni sababu nje ya uwanja zinazomfanya asicheze, lakini siamini kama quality ya Moses Phiri inamfanya apate dakika 2 za kuingia uwanjani.
Na swali hapo hapo Jobu, swali la kujiuliza hapo hapo, Onana huyu anapewa dakika za kuingia kwenye karibu michezo mitatu hivi mfululizo, lakini anachokwenda kukitoa katika zile dakika ambazo anapewa ni vitu viwili tofauti.
Nje ya uwanja yepi labda.
Matarajio yanakuwa tofauti kabisa, kupoteza mipira, umeona watu wanahitaji matokeo chanya, yeye anajiona kwamba tayari nishamaliza katika wakati ambapo timu inamhitaji yeye kuonyesha ule ubora wake. Sasa kama Onana huyu anapewa kwenye mechi tatu mfululizo na anaingia haonyeshi maajabu, lakini huyu Phiri huyu ambaye wakati mwingine akipewa fursa anakwenda kuonyesha maajabu, mfano tu mechi na Tanzania Prisons, lakini yeye anakuwa ni mtu wa Kuibia ibia tu kupewa nafasi uwanjani. Nadhani mfano wangu umeuelewa hapo.
Hivi Mkai,
Nimekuelewa.
Ndio.
nini Onana alishawahi kufanya kazi na Robertinho? Nafikiri ile connection yao wakati mwingine inashawishi.
Yeah.
Unajua makocha nao ni binadamu.
Najaribu natamani kusema kwamba
Yeah. Connection kazini.
Yeah, of
na
Yaani haunipi ninachokitaka connect.
course. No.
Anyway, tuzungumze. Nakumbuka kauli wakati Onana anasajiliwa na Simba. Anasema alikataa Mamelodi, akaikataa Wydad Casablanca.
Mamelodi gani?
Mamelodi Sundowns.
Sundown.
Na Wydad Casablanca na akaitaja na Kaizer Chiefs, akaichagua Simba.
Onana huyo. Bana Onana Nini?
Unajua nikwambie kitu Ansi. Nikwambie kitu Ansi. Unajua hata Mwinyi Zahera wakati anataka kuondoka Yanga pale naye alikuwa anasema ana ofa Ufaransa, sijui wapi wapi wapi. Huyu hapa atakuonyesha huko kwenye
Na kwa kweli Onana sio mchezaji mbaya. Yeah.
Hajaonyesha kilichomleta Simba.
Ndio.
Onana
Siku ya kwanza tu.
Alianza vizuri kwa maana ya kwamba lile goli alilofunga kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamos.
Power Dynamos.
Of course hata kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa nadhani Manungu hakuwa na mchezo mbaya sana.
Yeah, yes.
Umeelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo kuna kile kitu ambacho anaweza akakuonyesha kwamba kuna kitu anacho. Lakini shida ya ukisha kuwa mchezaji wa klabu kubwa unahitaji kuwa na mwendelezo. Unajua klabu kubwa kama Simba, Yanga, klabu kubwa yoyote duniani unaijua wewe. Ukisajiliwa kuwa mchezaji wa klabu kubwa, maana yake watu wanahitaji mwendelezo. Na ili mchezaji pia uwe mkubwa ni kwa sababu unaonyesha mwendelezo wa kiwango kilicho bora, ndio ukubwa wako unapojidhihirisha.
Ndio.
Kwa hiyo kama ukiwa unakosa mwendelezo, maana yake kuna mashaka unawekewa juu ya ubora wako, kuna mashaka unawekewa juu ya nafasi yako kuwepo kwenye klabu kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Onana anatakiwa kifahamu kwamba anahitaji kuleta mwendelezo kwenye game yake ili watu wa Simba waanze kujustify usajili wake kwamba kulikuwa na kila sababu ya kumsajili Onana.
Na kitu kingine anapopoteza mpira sasa.
Yaani asilete utoto utoto.
Unasikia Paul Mkai? Yaani Onana ananikumbusha Sapong.
Onana.
Sapong wakati anakuja Yanga.
MVP pia alikuja hata Rwanda pia alikuwa MVP wa Rwanda pia.
Of course, yeah, mechi yake ya kwanza akaitwa Goal Machine. Ndo kama Onana mechi ya kwanza kawasha kweli kweli. Lakini
Somba somba.
Unajua kiukweli ni kazi ya mwalimu na benchi la ufundi kuweza kumrejeshea confidence Onana. Wote tushazungumza kwamba technically is very good. Kwenye 1v1 amewapita wachezaji wengi wa Simba akiwa na mpira. Lakini decision making, concentration uwanjani ni vitu ambavyo vinampotea. Ni muda wa benchi la ufundi kukaa naye chini kumwambia you are my man. Just keep your head up and play hard.
Nani anaweza kumwambia Onana you are my man kwa hii performance?
Nadhani Robertinho inabidi yani ampige tu kwenye bega amwambie tulia, tulia, kwa sababu shida ya Onana ni kichwani, sio uwezo wake mguuni.
Si ndio maana anampa nafasi ya kucheza.
Mguuni ana uwezo, lakini kichwani concentration, jinsi gani ambavyo anaishi mchezoni kwa dakika anazopata ndo bado tatizo. Kwa hiyo anahitaji kuwa anazungumza na mwalimu zaidi, mwalimu ampe confidence, afu ajitoe zaidi. Nadhani baadaye tunaweza tukuona
Hivyo vitu
Hivi unadhani
anabadilika baadaye.
anavifanya Hansi.
hivi, mimi najaribu kukuelewa Hans, lakini kama shida ni hiyo basi wachezaji wa siku hizi wengi wako weak. Yaani kama kila kitu itakuwa tu tuseme tu shida ni kichwani, yaani kichwa chako kina matatizo gani? Unadai, unadaiwa, una nini? Uko kwenye kambi nzuri, sio?
Yeah.
Uko kwenye timu ina atmosphere nzuri, labda unalipwa mshahara wako mzuri. Yaani kichwa chako kinakuwa na shida ya kitu gani tena kingine?
Yeah.
Yaani kwa nini unakuwa na shida kwenye kichwa? Na kwa nini wewe wachezaji wako wangapi ndani ya Simba ambao wasio na shida kwenye kichwa?
Nakupa mfano Jojobo. Nakupa mfano Jojobo. Nakupa mfano Jojobo. Mwamnyeto. Inawezekana watu hatukujua situation aliyokuwa anapitia, lakini ilifika hatua kila kipewa nafasi kila mtu anasema Mwamnyeto hafai.
Lakini Onana hajafikia hata nusu ambacho amekipitia Bakari.
Baada ya kuja kuseto, subiri, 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 subiri. Baada ya kuja kuseto, unasikia, baada ya kuja kuseto ameperform.
Mwamnyeto amepitia makubwa sana hiyo.
Ulitoa mfano huo huo kwa Ilanfya wakati ametoka Simba. Nakumbuka Nwalibinda alisema hapa kwamba Ilanfya kichwani hayuko sawa, kuna vitu vinamsumbua. Jojobu akasema yuko wiki. Hivyo hivyo, lakini Ilanfya amekwenda sehemu nyingine, amekutana na mwalimu mwingine tofauti, ametulia, hivi sasa ana perform vizuri, anacheza vizuri, alipo sasa hivi.
Wapi huko? Wapi? Ana goli ngapi?
Nadhani performance yake unaona.
Ana goli ngapi kwa alipo?
Hata mechi na Yanga uliona alichofanya.
Yaani ana goli ngapi kwa alipo?
Sasa anacheza vizuri.
Kwa hiyo Hansi
Anacheza vizuri.
Kwa hiyo kilichomuondoa Simba Ilanfya alikuwa ni ana matatizo
kwamba ona
Yani baada ya kuondoka akiwa Mtibwa, na KMC eh?
kichwani.
Ngoja nikwambie kabla ya hapo issue nataka nikwambie issue hiyo hiyo ya Ilanfya unazungumzia wewe.
Subiri, subiri kwanza. Alienda KMC.
Ilanfya ilikuwa inaeleza kwamba alikuwa anadai fedha, si ndio?
Ndio.
Kwamba fedha yake kulikuwa na matatizo ya kifedha baina yeye na klabu ya Simba, sio? Kwamba ikamuaffect kwenye kichwa chake kwa sababu akatolewa kwa mkopo kwenda KMC huku akiwa anadai fedha zake ambazo hakulipwa.
Yeah.
Hizo zikawa zinampelekea yuko frustrated na hachezi vizuri. Mkopo wake wa KMC ukaisha, wakamchukua moja kwa moja. Msimu wa pili hakufanya vizuri, kaenda Mtibwa, msimu wake wa tatu. Hivi utakuwa na matatizo hayo kwa miaka mitatu? Seriously. Sasa hivi unasema anacheza vizuri huko aliko. Anacheza vizuri, yani alichokuwa anakionyesha Mtibwa na ambacho kiko tofauti na sasa hivi EF ni kitu gani?
Halafu Mtibwa kafunga magoli mangapi?
Tena hata Mtibwa alifunga kidogo nyingi kuliko hata huko.
Kafunga.
Umenielewa?
Game na Yanga uliona performance pia.
Ndio maana nakwambia
Anacheza vizuri, ametulia sasa hivi kichwani.
Kwa hiyo Hansi, kwa hiyo
Kwa level yake anacheza vizuri.
kwa level yake.
Onana
Kwa mimi nilichokuwa nakataa kwa wakati ule kuniambia kwamba ana matatizo, mimi nilikuwa naamini kwamba hiyo ndio level yake. Na mimi sijaona kama kumekuwa na tofauti wa KMC wa Mtibwa na huyu wa EF. It has been always yuko hivi.
Hansi, kwa hiyo Onana na matatizo ya nje ya uwanja.
No, nimesema hivi. Ishu kubwa ya Onana ni kichwani. Inaonekana anapoteza concentration akiwa uwanjani. Yaani kwa dakika anazopata, yani haumuoni uwanjani akiwa ameconcentrate kama wachezaji wengine. So ni moment ya mwalimu kuweza kuongea naye na kujaribu kutuliza tempo yake na kumwambia bwana, wewe ni mchezaji mzuri, tulia, cheza mpira. Unajua mwalimu ni chachu kubwa sana ya kumfanya mchezaji perform. Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji unasikia anakuambia bila mwalimu fulani mimi nisingekuwa hapa. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo technically naamini Onana bado ni mchezaji mzuri, lakini inabidi abadilike kichwani. Kichwani nadhani bado hayupo sawa.
Ni mchezaji mzuri na ndio maana akasajiliwa.
Yeah.
Umeelewa? Na ndio maana labda alikuwa mchezaji bora ligi ya Rwanda.
Ya Rwanda.
Ndio.
Lakini tunakubaliana kwamba football pia ina levels.
Yeah.
Sawa? Kwamba unawezekana ulikuwa ni mzuri sana katika sehemu fulani, lakini umeenda sehemu fulani the level imekuwa ni juu kuliko kile ambacho you can offer. Sisemi kwamba labda Onana hawezi kuoffer kitu Simba. No, najaribu tu kuelezea watu waelewe kwamba sometimes unaweza ukaenda sehemu the level ikawa ni juu kuliko kile ambacho wewe you can offer, na matarajio ya watu yakawa ni makubwa kuliko ambacho unaweza ukakitoa. Kwa hiyo natamani kusema kwamba unachokieleza kwamba Onana labda ana matatizo, labda anahitaji kuwa na concentration na vitu kama hivyo, inawezekana labda true, lakini namalizia hoja yangu,
Jobu.
Ndio.
lakini naweka angalizo la kwamba unapokuwa mchezaji wa klabu kikubwa unahitaji kuwa na consistency, mwendelezo wa performance nzuri ndio utakao kufanya watu wa justify uwepo wako ndani ya klabu.
Yeah.
Leo hii sasa hivi mashabiki wengi wa Simba ukiwatajia Onana watasonya, kila mtu atatoa reaction ambayo anaijua yeye.
Yeah.
Ni kwa sababu wanahitaji watu wanahitaji hiyo consistency.
Hata Kibu alimsonya.
Yaani mashabiki wako kwa ajili ya nafsi zao.